Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? E bana, ni kwamba kwenye michezo moja kati ya stori ambazo ni kubwa ni kuhusiana na kauli ambayo Ahmed Ally ameitoa mara baada ya kuwa wamemsajili mchezaji Willy Essomba Onana kutokea pale Cameroon akiwa na umri wa miaka 23. Hivi sasa ametokea akicheza klabu ya Rayon Sports ya pale Rwanda na kuibuka mfungaji bora kwa mabao 16 na assist 5, lakini vile vile akiibuka kama the MVP wa ligi kuu ya Rwanda kwa maana ya mchezaji bora wa msimu. Sasa Ahmed Ally amekuja kutoa mpya ambayo watu wamebaki kujadili kama ni kweli ama Ahmed Ally ameamua kutupiga na kitu kizito. Anasema kwamba kabla ya kumsajili Essomba Onana waliwasiliana kwanza na Samuel Eto'o Fils kumuuliza kwamba anaonaje au anamfahamu vipi Essomba Onana, halafu Eto'o akawa amemwambia kwamba chukueni hiyo mali kwa sababu uwezo anao, na akawaruhusu wana Simba kwamba watafurahi wenyewe pindi watakapokuwa wameona kiwango cha Essomba Onana. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo imekuwa ikijadiliwa sana kwamba hivi ni kweli bwana Ahmed Ally anamaanisha kweli kwamba walimcheki Eto'o ama ndo naye anafanya kazi yake ya kuhamasisha watu na kuwapa furaha kama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano na kuwapa furaha wana Simba kama ambavyo ilikuwa ni falsafa ya bwana Robertinho wakati wanaenda kumalizia ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Lakini yote kwa yote ni kwamba Essomba muda wote atatua yupo nchini kwa hivi sasa, kwa inavyoelezwa kwa stori za chini chini sana kwamba yupo nchini na muda wote atajiunga na Simba kwa ajili ya kuelekea Uturuki ambako ndo huko anakwenda kuweka kambi ya muda mfupi kabla ya kurejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa ligi ambao unafuata. Unaona, ameongezeka Essomba Onana mbele ya Jean Baleke, mbele ya John Bocco, mbele ya Moses Phiri, lakini vile vile upande mwingine akiwepo bwana Kibu Dennis. Kwa hiyo Simba safu ya ushambuliaji imekuwa ngangari kweli kweli. Kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni kuona kwamba kama mchezaji huyo atakuja kuonesha kiwango ambacho kinastahili au kiwango ambacho wana Simba wengi wanakitegemea kutoka kwake, kwa sababu ukweli ni kwamba mpira unabadilika. Inawezekana kweli kwa upande wa Rwanda alikuwa anafanya vyema, lakini akija Tanzania akahitaji muda kiasi kwa ajili ya kuonesha makeke yake, kama ambavyo imewahi kushuhudiwa kwa wachezaji wengine ambao walikuja kwa mbwembwe sana, alafu mwisho wa siku matokeo yao hayakuwa vizuri. Lakini mi binafsi namtakia kila la heri bwana Essomba Onana aje aoneshe kiwango cha kutosha, ili kauli ya bwana Ahmed Ally ya kusema walimcheki Eto'o kabla iwe inasadifu yaliyomo. Yote kwa yote, kupitia Umela Media utaendelea kuzipata habari zote za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo.